Leo mtu rahisi tu kusema Bongo Movie bwana, hapa hamna kitu.
Story zile zile.
Mimi huwa nasema chakula cha baba kala nani. Sasa mtu kwa stress alizokuwa nazo, msongo wa mawazo, hawezi kutazama filamu ambayo anajua mpaka hata mwisho wake hapa itakuwaje, hapa itakuwa vipi. Lazima uweke matukio ya nguvu ya ajabu ambayo mtu akiangalia hakuna iko kitu. Yaani kama sasa hivi tuseme labda uzungumzie, unatengeneza filamu, unazungumzia popo wa Kariakoo. Alafu kuna mzee tu mmoja alitoka Mkilwa akaja na popo mmoja tu, lakini kwa bahati mbaya yule popo akavunja, au kuna mtu alienda akamtoa yule popo akaingia kwenye ile jengo la soko la Kariakoo pale. Sasa yule popo kadri anavyokaa pale anakuwa. Sasa awe popo mkubwa anatoka jioni, anakamata machinga mmoja anaondoka naye kwenda naye ndani. Ukicheza filamu kama hii kwa nini isipate viewers?
Lazima iende, lazima iende.
Lazima iende. Huu ndio ukuta ninaozungumzia sasa. Kwa hiyo Shumileta namba 3 maana yake nataka kutengeneza kwenda kuvunja huo ukuta ili tuweze kupenya tena mara ya pili.
Sawa. Shida yangu bwana kwenye hizi filamu zenye mwendelezo zinazohitaji zaidi mwendelezo, kuwapata wale cast, wale characters waliohusika katika ile filamu.
Ndio.
Ni miaka mingi sana imepita.
Ni kweli, ni kweli.
Shumileta ni jina la filamu, lakini lilibeba huyo mwanamke wa kwenye filamu ndo aliitwa Shumileta.
Ndio, ndio.
Je, Shumileta mwenyewe yule aliocheza muhusika atapatikana?
Ndio.
Lakini na wale wahusika wengine watapatikana?
Shumileta yupo kwa maana kwamba atapatikana, ambaye huyu dada anaitwa Jennifer Mwaipaja yupo atapatikana, na mule ndani kulikuwa, kwa sababu sisi tunachoangalia ni storyline.
Yes.
Yaani wenzetu walioendelea wanapotengeneza filamu mpya kama hii wanatengeneza kwenye ile storyline. Storyline inahusu nini? Storyline ya Shumileta inahusu jini ambaye aliomba nafasi aje duniani ili ampate mpenzi ambaye ni binadamu. Kwa hiyo alipokuja duniani akakutana na dada na jamaa anaitwa Maki ambaye alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Monte. Kwa hiyo akawa anataka kwenda naye huko nyumbani kwao, kwa maana ya kwamba ujinini. Kwa hiyo Monte akawa anapambana kumzuia mume wake asiende, asichukuliwe. Hii ndio Shumileta part 1. Lakini part 1 tunaishia alikuwa anapaa kwenda ujinini. Part 2 tulionyesha alienda ujinini, lakini kule ujinini kuna mdogo wake na Shumileta anaitwa Soya akamtorosha Maki, Maki akarudi tena duniani. Sinema yule Monte akawa amempata mume wake, filamu ikawa imekwisha hapo, part 1 na part 2. Sasa tunatengeneza part 3. Sasa part 3 hatuendi kule kwamba tunaendeleza kama teke lilikuwa juu, sasa tunaendelezea teke limemgonga sasa part 2.
Yeah.
Au kama The Game Brandina alipiga risasi, sasa je kamuua nani? Alafu part 3 unaonesha aliyekufa ni fulani. Hapana, sisi tunakwenda na ile storyline. Kwa hiyo tutakuwa na storyline hiyo na tayari kila kitu script iko tayari. Kwa hiyo tunaenda tuna shoot sasa Shumileta mpya.
Kwa hiyo tutarajie mabadiliko makubwa sana kwa sababu Banzi ulichotueleza juu ya umetugusia namna ya storyline yenyewe ya part 1, part 2 na part 3.
Ndio.
Ukitazama Terminator, director alichokifanya mle, unaona part 1 ni nyingine na part 2 ni nyingine.
Ndio.
Pengine vipi na wewe tutarajie kwamba kuona sasa kuna kitu kipya kingine kabisa ambacho kinakuja kwenye sehemu ya tatu ya Shumileta,
Ni kitu kingine kabisa. Shumileta namba 3 itakuwa ni kitu kingine kabisa.
ila wahusika ni wale wale?
Wahusika ni wale wale, storyline ni ile ile. Kwamba Shumileta anamtaka Maki ili ambaye ni binadamu aende naye ujinini. Basi ni hivyo tu.
Okay.
Sasa hivi tutakachokuwa kama tumeboresha kwenye story kidogo tu ni kwamba Shumileta alifukuzwa ujinini. Kwa hiyo Shumileta sasa yuko duniani. Sijui kama umeelewa.
Inakuwaje? Ni swala la kusubiri.
Lakini inakuwaje sasa ndani? Ni swala la kusubiri. Ni kuangalia, lakini wote watakuwepo na mambo mengine yatakuwepo vile vile. Storyline ni ile ile.
Na sasa ukitazama kwa namna ulivyotuambia hapo, kwa maana kwamba tunaona unarudi tena kwenye namna nyingine, si ndio?
Ndio.
Umekaa muda mrefu kimya, umesoma game lilivyo, umesema umeingia darasani kwa ajili ya kuangalia taaluma, umeongezea ujuzi hapa na pale.
Ndio.
Pengine sasa namna unachukuliaje haya mabadiliko ya teknolojia na zile idea mlizokuwa mnafanya nyinyi kipindi kile na ujio huo wa Shumileta, nini watu watarajie?
Kwanza teknolojia is change, whether you like it or not. Yaani yenyewe inabadilika. Kwa hiyo wewe sasa kama hutaki kubadilika nayo, Wewe utabaki. Tumeona hapa wazee wengi walikuwa zamani, mtu kwenye shefu yake sebuleni anaweka deki ile, mzazi huyo, alafu anaweka na kufuli kabisa, anafungia deki yake kwamba hataki watoto wasiingize. Lakini leo sasa zile deki zinafanya kazi. Hata CD leo tena hazifanyi kazi, iko kwenye flash. Kwa hiyo na sisi pia vile vile tunatakiwa tubadilike sasa. Sasa hivi duniani kote soft copy ndio kitu ambacho kinatakiwa zaidi kuliko hard copy. Yaani kwa maana ya kwamba hata leo ukiwa na pesa mfukoni shilingi 10,000, hiyo ni hard copy. Lakini ukiwa na pesa leo kwenye simu, hiyo ni soft copy. Sasa au kwenye kadi ni soft copy. Sasa soft copy ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa sababu kukitumia ni chepesi. Kwa hiyo hata filamu sasa hivi leo unaona leo unasema nataka kutengeneza Shumileta namba 3 kwa sababu najua kabisa kwamba nikishatengeneza nitauza soft copy, sitauza tena hard copy.
Bwana, huyo ni Mussa Banzi. Mussa Banzi mwongozaji ambaye ni mwongozaji wa mwanzoni mwanzoni kabisa wakati soko letu la filamu linaanza kupiga hatua, na ameendelea kuwepo katika gemu hii ya filamu kwa muda mrefu sana, na sasa ametangaza ujio wake mwingine wa filamu yake ya Shumileta.
Ndiyo.
Hii filamu ya Shumileta siku si nyingi amesema anakwenda kuirekodi ama kushuti, wataingia location muda si mwingi. Ina maana mwaka huu ana project nyingi za kufanya, lakini anaanza na hii ya Shumileta sehemu ya tatu, na tumekuwa tunazungumza naye mengi sana hapa, lakini kubwa kabisa huyu ni legend bwana, na legend yote inapofika sehemu lazima mzungumze vitu vingi, kwa sababu anatazama. Inawezekana huko nje usimtazame Mussa Banzi yule unaomjua wewe, lakini kuna watu wanaomjua Mussa Banzi zaidi, au yeye ana vitu ambavyo wewe ungeweza kumfikiria vitu vingine, afu kumbe ni tofauti na vile unavyofikiria. Mussa Banzi, turudi hapo kwenye swala zima la mitandao ya kijamii na mabadiliko ya sanaa kiujumla. Kwako wewe mitandao ya kijamii imeathiri kazi yako?
Hapana, haijaathiri. Haijaathiri kwa sababu kipindi hichi yani miaka ya nyuma ulikuwa ukiniuliza Shumileta imeuza nakala ngapi, nilikuwa siwezi kujua. Lakini kipindi hichi sasa naweza kujua Shumileta imeuza ngapi, watu wameangalia wangapi, Odama watu wameangalia, wanaipenda, hawaipendi. Ni rahisi kabisa kupitia mitandao ya kijamii.
Bwana Mussa Banzi anakuambia mitandao ya kijamii haijaathiri maisha yake, lakini wengi sana ukitazama wasanii wa zamani, kwa mfano kwenye tasnia ya michezo, pia kwenye mpira watu wameathirika sana mabadiliko ya technology, lakini kwenye hiyo filamu, ila Mussa Banzi kwa sababu ni mtu fulani ambaye anaenda na mabadiliko. Tumezungumza mengi, lakini mimi nataka tumalizie kwa mambo yafuatayo.
Ndio.
Kabla ya kwenda, kuna maswali nitakuuliza hapa ya ukipenda utanijibu, usipopenda usinijibu, au sio?
Sawa.
Hii ni SAT Media, mtazamaji popote ulipo, hakikisha tunakwenda sambamba. Mimi nikusisitize tu unahakikisha una subscribe pale, lakini unakwenda katika page yetu ya Instagram, una follow pale, gusa tu pale, lakini utatupata pia TikTok, utatupata Facebook na X, kote huko kwa jina la SAT Media, na YouTube channel yetu jina hilo hilo la SAT Media. Hakikisha tunakwenda wote kwa sambamba. Ndio hivyo tunachokizungumza na Mussa Banzi, kasi ya mitandao ya kijamii, basi na wewe tuende wote kwa pamoja, si ndio bwana? Sasa kabla tujakwenda kumaliza katika swala zima hilo la swali ambalo ukipenda utanijibu au usipopenda unijibu, miaka ya nyuma kuna kundi la muziki lilikuwa linaitwa Mabaga Fresh.
Ndio.
Walitoa wimbo wao wa kwanza unaitwa Mtulize Kuda Deki, walifanya na Juma Nature. Lakini baadaye wakaja na ngoma moja inaitwa Tunapigika Mabaga Fresh Tunataabika.
Tunataabika.
Ewa. Hii Tunataabika kulikuwa na story yake fulani. Hebu tupitishe kidogo. Nilisikia kuna story fulani iliyohusiana na Mussa Banzi.
Tunataabika ilikuwa ni nyimbo ya Mabaga Fresh na ilifanya vizuri. Alishuti kipindi kile nafikiri Musa Tagalile video yake. Sasa wakati ile nyimbo inafanya vizuri, nilikuwa na wazo la kufanya filamu, niko nalo na hangaika nalo namna gani sasa ya kuweza kupata mtu ambaye atatoa pesa ili niweze kupata budget ni shoot hiyo filamu. Sasa hawa Mabaga Fresh, kuna rafiki yangu mmoja yule Evans Moshi ambaye kwenye Shumileta anaitwa Mark.
Mark yule.
Yule mimi ni rafiki yangu kabisa. Na yeye ndoto yangu ya filamu ameiishi tukiwa tuko naye tunahangaika wote, nikiwa bado sijawa Mussa Banzi na sijatimiza hiyo ndoto. Kwa hiyo sasa yeye wale Mabaga Fresh anakaa nao karibu Kigogo Ruanga. Wakati huo mimi niko naishi Magomeni. Kwa hiyo
Haswa yule mmoja, yule DJ Snooks.
yule DJ Snox, kwa yule anakaa Kigogo Ruanga ni kwao.
Yes. Yes.
Yule mwingine yuko Temeke kule.
TMK Yes.
Kwa hiyo tukaongea na DJ Snacks.
Anaitwa JB mkuu wa majaji.
Nikaongea na DJ Snox akamuunganisha JB, tukawa tuko pamoja, tukatengeneza filamu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Tunataabika, ambayo ni filamu ya mziki na maisha.
Yeah. Na maisha.
Hiyo filamu tulifanikiwa kushuti, na tuliposhuti hiyo filamu baadaye mtu ambaye aliniwezesha akaishia katikati akashindwa. Kwa hiyo aliposhindwa, mimi na ile tape sasa, video tape nikaipeleka kwa wafadhili mbalimbali, akiwemo mtu mmoja anaitwa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, anaitwa Dr.
Yeah. Yeah.
Maneno Abdalla Tamba, ambaye ni kaka yake na director wa filamu anaitwa Sultan Tamba.
Yes. Sisi watu wa michezo tunamfahamu ndio mwanzilishi wa timu ya Mburahati Queens.
Ndiyo kabisa, yeye ni mwanzilishi wa timu ya Mburahati Queens kwa kweli ya wanawake.
Yes. Ya wanawake. Yes.
Aligundua kwamba haya mambo ya mipira ya wanawake, wanawake nao watakuwa wapewe fursa na nini, huyu ni mtu wa kwanza. Lakini hata filamu, huyu ni mtu wa kwanza ambaye alisikia sikio la maneno yangu, alinipa sikio akasikiliza, na alipoona ile tape akasema huyu anaweza kweli kufanya kitu kama hichi. Lakini sasa tu bahati mbaya au bahati nzuri, tulipokuja baadaye, mimi sina sikutengeneza ile Tunataabika, nikatengeneza Isio, ambao Dr.
Oh.
Tamba akaplay part vile vile kuwa kama mtu ambaye alifadhili.
Bwana, hiyo ni story fupi ya Mussa Banzi na kundi la muziki la Mabaga Fresh ambao walikuwa na filamu yao hiyo ya Tunapigika, Tunataabika.
Tunataabika.
Yes, Tunataabika. Unajua ile chorus yake tunataabika, tunapigika, Mabaga Fresh. Sasa hapo kidogo sasa umemsikia Mussa Banzi mwenyewe alichokizungumza na ukweli wa hiyo story, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba Mussa Banzi labda kawaingiza chaka wale kachukua hela, kumbe story iko hivyo.
Iko hivyo.
Tumalize sasa Mussa Banzi, tumezungumza mengi na kadri tunavyopata muda tutakuwa tunazungumza sana hapa. Najua kwa sababu una ujio huo wa Shumileta, lakini umeniambia nje ya kamera uliniambia una project kama 5 mwaka huu, 5 4 hivi mwaka huu, na unaanza na hii Shumileta.
Ndio. 5. Tunaanza na shilingi.
Sasa tumalizie leo. Natamani sana haya maswali yangu hapa, pengine ikikupendeza utanijibu, kama haijakupendeza pia unaweza ukaacha.
Sawa. Sawa.
Mbali ya wasanii wako hao ambao umenitajia orodha ya maproducer au madirector ambao unawakubali, kwa wasanii ni msanii gani wewe kwako kipenzi sana?
Ndio. Ndio. Kipenzi kwa maana na
Unamhusudu sana aidha kwenye sanaa yake anayofanya?
director yeye anachofanya anaumba watu kupitia script.
Yes. Yes.
Ile script anamportray mtu kutokana na script inahitaji kitu gani. Kwa hiyo msanii yoyote mwenye uwezo naweza kumchezesha tu, hakuna shida yoyote.
Yeah. Kwa hiyo huna specific, ila msanii yote anayefanya vizuri una.
Sina specific, isipokuwa tu juzi kulikuwa na tuzo za filamu Morogoro na wamenipa tuzo ya heshima.
Yes. Ah, okay.
Tulipata nafasi ya kusafiri, yes, nilipata nafasi ya kusafiri na dada mmoja anaitwa Hidaya Bol, ambaye huyu ni msanii wa Madebet Dad.
Ulikuwepo ile? Okay. Katolewa na Madebe Lidai. Yes.
Nilimwambia mimi natamani siku moja nitengeneze script alafu wewe ucheze, naamini inaweza kufanya vizuri sana, na yeye alifurahi.
Okay.
Kwa hiyo natarajia kufanya kitu kama hicho panapokuwa pana.
Sasa swali langu linalokuja umejipeleka mwenye huko kwa Hidaya Boli. Hidaya Boli namuona mara nyingi kwa watu wa mchezo wa kabumbu, soka, ndinga, ni shabiki mkubwa sana wa Yanga. Sasa Mussa Banzi anapenda timu gani kwa Tanzania?
Tanzania mimi ni shabiki mkubwa kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club na mnyama, yani ikifungwa, yani mimi nataabika, yani nasikia kero kabisa, yani nyumbani kwangu siku hiyo inakuwa yani hatuna raha kabisa.
Mnyama.
Kama sasa hivi mambo yanavyokwenda, yani hatuna raha watu wa Simba. Yani tunawaambia kweli kabisa viongozi, kwa sababu hii ni fursa sasa tunasema ikiwa kama wewe ni Simba kweli na uko Simba, wewe ni kiongozi, Simba iendi vizuri. Sasa kama iendi vizuri na wewe ni kiongozi, yani ningekuwa mimi, nazungumzia mimi sasa, sio wewe, ningekuwa mimi kwa kweli, kwa sababu mimi nataka Simba watu wafurahi, na wewe kiongozi tunaamini kwamba wewe ni Simba pia. Sasa kama Simba hawafurahi, wanaumia, na kuna watu wanahisi labda uongozi wako ndio sababu. Kama hauna maslahi, maslahi yako ni Simba ifanye vizuri, sitoka. Jiuzulu tu, jiuzulu, wapishe watu wengine wenye uwezo wa kuongoza waje waweze kufanya vizuri ili na wewe pia ufurahi. Lakini kama ikiwa labda pengine wewe unanufaika, Kwa hiyo huwezi kutoka, hata Simba ikifungwa, yani wewe uumii mwenzetu, basi waendelea tu. Lakini uongozi ni dhamana, muda wako utafika. Fika kwa kweli tutakutoa. Hicho ni kilio changu. Lakini kitu kingine ilikuwa swala la kadi. Watu wengi, Simba ina watu wengi, lakini ukiuliza habari ya kadi unaonekana kama ni alamu hivi. Hivi jamani, wanatushinda au utopolo wenzetu? Mbona wenzetu wana kadi, tena kadi ambazo ni smart card ni nini? Dunia sasa hivi inakwenda pazuri. Dunia iko kwenye mtandao, mabadiliko ya teknolojia. Inawezekana wewe ulikuwepo pale, kama usipokubali kusoma utakuwa unapitwa na wakati. Hebu nenda soma basi. Hebu angalieni vitu yani vinafanyika. Japokuwa najua Simba sasa hivi juzi ni kuna mtu alikuja alinifuata kwenye tawi langu akaniambia mambo ya kadi na nini. Lakini sasa kama ikiwa inafanya vibaya, unafikiri hiyo kadi yenyewe itanunulika kweli? Haiwezi kununulika, na itaenda hivi kadi, itakuja jezi, itakuja uwanjani, itakuja vitu vingi tu. Kwa sababu mimi kama nikikaa jioni na nikikaa ikishinda Simba nasikia vizuri, ikifungwa nasikia vibaya. Sasa Simba inafanya vibaya, nitaangalia? Nitaanza hata kwenda tu kuangalia tu, siendi. Kwa hiyo itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Lakini mimi ni shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club.
Kwa nje labda timu gani labda vile vile?
Nje mimi ni Arsenal, na kwa sababu kipindi hiki kiko current kabisa, mimi ni Arsenal kabisa wa kulia lia, lakini Arsenal haifanyi vizuri muda mrefu. Hapa juzi nilikuwa nawaambia watu wenzangu wa Arsenal, wananiambia hey, mwaka huu makombe yote tunachukua. Nikamwambia Arsenal tabia yake ni ile ile. Na kweli juzi tumeona tumecheza nyumbani na Manchester. Mtu huyo alikuwa mchezaji katutesa akiwa mchezaji, tena anakuja kututesa akiwa kocha. Sasa angalia sasa bipu la pointi 8 sasa hivi imebaki pointi 4. Yaani maana yake hapa Man City wangekuwa vizuri kidogo tu hata msimu huu pengine wangechukua tena. Kwa hiyo mimi nje ni Arsenal.
Bwana Mussa Banzi huyu hapo amezungumzia upande wa michezo kidogo. Yeye ni mnyama wa kulialia na ndani ni shabiki mkubwa wa Simba, ni mwanachama kwa sababu anasema wanatawi, lakini kwa nje ni Arsenal, watoto wa shule hapa. Bwana, kwa upande wa burudani ya muziki, Mussa Banzi anapenda muziki, na kama anapenda muziki ni muziki wa aina gani ambaye anaupenda? Je, kwanza wewe ni shabiki wa muziki, yani ni mpenzi wa muziki?
Napenda mziki sana kusikiliza. Kwa sababu mziki ukisikiliza unakuliwaza na unaweza kupunguza pia stress. Kwa hiyo napenda mziki mzuri. Kwa maana ya kwamba napenda nyimbo za zamani zile, Mbaraka Mwinshehe, Marijani Rajabu, lakini Msondo hawa kina Tex Moshi, lakini Vijana Jazz, kina wale nani yule Hamza Kalala, wale nyimbo zile za zamani. Napenda sana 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 kusikiliza, na nina nani kabisa ya vipindi ambavyo nakaa kwenye radio na nasikiliza. Lakini pia sio tu hizo za zamani, hata hizi za sasa. Unajua kuna watu wanakwambia vijana wa sasa bwana hawaimbi kitu cha maana. Hapana, wapo wanaimba kitu cha maana na ni vijana kama Harmonize, vipo vitu maana anaimba. Hata Diamond mwanzo alipoanza alikuwa anaimba vitu vya maana sana, labda sasa hivi tu ndo kidogo tunaanza kuona. Lakini mfano kama mtu kama Harmonize unaona anasema kwamba nimependa tena, so au anasema sijui niko single sijui nini, au kama Mbosso yule ana nyimbo yake moja anasema sipo single, anamwambia najua kwamba tutapitia misoto na nini, lakini ipo siku moja tutafanikiwa. So unaona hayo ni mashairi ambayo yapo, sitaki tu kuimba hiyo nyimbo. Kwa hiyo ina maana hata nyimbo za kisasa pia nafuatilia.
Bwana, tuhitimishe na Mussa Banzi. Jambo langu la mwisho ili hapa kabisa, tunakata ile mzizi wa fitina. Bwana Fid Q, mwanamuziki wa hip hop Farid Kubanda kutoka Mwanza, kuna kitu anasema, akikupiga ngumi ya jicho naye mpige ngumi ya sikio, akikuuliza unaonaje naye muulize unajisikiaje. Kitu gani ambacho wewe hukipendi pia hupendi kumfanyia mwenzio Mussa Banzi?
Mimi kwa kweli katika maisha yangu kitu ambacho sikipendi ni dharau. Sipendi mtu anidharau. Lakini pia mimi siwezi kumdharau mtu. Yaani mimi wewe ukija kwangu unahitaji, una mahitaji, hata uwe mdogo kiasi gani, mimi nitakuthamini na nitakupa nafasi yako. Na pia nitajitahidi kile unachokihitaji nikiweze kukitimiza. Kama nitashindwa nitakwambia mimi hapa mimi siwezi. Mifano ipo hai, watu wapo wamekuja wamepita kwa mikono yangu na wamefanikiwa.
Bwana, anahitimisha hivyo Mussa Banzi.
Tulikuwa naye kwa muda mwingi sana hapa, tumekaa naye wasaa mwingi sana leo. Tumezungumza na Mussa Banzi, mwongozaji ama director wa filamu Tanzania. Amezungumza mengi, tukianzia tangu historia yake, alipotokea, vitu anavyovipenda, kwenye kabumbu anapenda timu gani, kwenye swala zima la muziki anapenda aina gani ya muziki, lakini mwisho tumehitimisha na kero ama kitu ambacho hakipendi yeye na hapendi kumfanyia mwenzie. Na Mussa Banzi anatuambia yeye hapendi dharau. Dharau sio kitu kizuri ambayo hapendi kumfanyia mwingine, lakini hapendi kufanywa yeye. Kupita SAT Media kwenye mitandao yetu ya kijamii, mitandao yote ile ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, X pamoja na TikTok, kule tunapatikana hivyo hivyo kwa jina la SAT Media. Ulikuwa nami Hamisi Selemani Mahuruku ama Kione Hamisi Mahuruku. Paul Baisa alihusika kwa uzuri sana kwenye moja na mbili kwenye kamera pale, au vipi bwana? Nishukuru wote wote ambao dereva wetu bwana Belinda Semtande ambaye alikuwepo huko. Na sisi hapa tuna enjoy hivyo na Mussa Banzi tunaondoka, lakini kubwa kabisa usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuendelea kuona anachokifanya Mussa Banzi katika urejeo wake wa sehemu ya tatu ya filamu ya Shumileta. Ulikuwa nami kama nilivyokuambia, tukisema team tapating kitu baada ya kitu. Waya se. Bye bye.